Lazima ulipe yote kwa mara moja au waweza kulipa nusu nusu? Waweza hata kulipa thuluthi thuluthi, shilingi kumi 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 kila siku mpaka umalize. Jamanini, mimi nataka niwafahamishe kitu kimoja hapa. Mwanamke ukikubali once, huna ndia tena kukataa. Wewe wajua hu mwanamume, wajua hasa ulimwengu wa sasa, tunene ni kweli, wanawake na wanaume wamekuwa kabla hawayaoana wapimana imani, au sio? Wapimana vipi huyu kutoa? Ingawa nawaambia wanawake, kullu khatib kadhib. Usimuone mwanamume ukimwambia baby sina credit, amekutumia 1000, nenda, mashallah, apenda kutoa. Hapendi kutoa, ni hukuinda nchambo hicho, lakini akikushika ushamuona mtu akimpa samaki chambo baada ya kumvua ha? Lakini pale uko maini atamtilia cha kamba, hakushika atamtilia cha ngisi, hakushika atamtilia cha uyae. Sisi kama chambo cha uyae watu wa Mombasa wakiua atatumia kila aina ya chambo ili amvue, lakini akishakuntia dauni utakula kigongo sasa, upate kufa haraka. Usikubali mwanamume ati pale wakati umwambia au mwanamke pale umwambia hapo, usijali baby, sitofanya. Maelezo tu yale maelezo. Watu wakishakuoana sasa, hapo ndo hudhihiri ukweli. Ule ni kama ule udi ukiwa haujatiwa motoni. Wale waloposana ni mfano wa kunuka udi kabla hujatiwa motoni. Kuna udi ukiunuka wewe, he, watamani uipake vile vile mkavu, lakini ukiutia motoni hausikiwi harufu lolote, bali unuka makaa. Nini sasa? Hudhihiri asili. Upo hudhihiri asili. Sasa wanawake wewe mume wa muhimu unaweza kukuruka mahari, mwambie mwanzo, from the beginning, nipe kamili. Mengine nitakumalizia baadaye. Ukikubali once kulala naye, haifai tena mwanamke kukataa tena. Mume amwambia mke vipi? Tulale leo tu, kesho naenda kuletea cheki. Mke, usiniruke baadaye. Wallahi kesho cheki, kesho nitakuletea. Kesho sikupa. Vipi cheki changu? Watu wengine bwana warongo, kumbe mrongo yeye. Usingizia watu warongo. Sasa huyu mke amwambia basi na mimi sikubali tena, ana madhambi. Wallahi wapata laana kila siku akikataa, mimi na mimi sitokubali tena, sasa paka unipe. Ulikuwa ukubali kuanzia mwanzo. Ukikubali mwanzo, mnasemaje kizungu? To be continue. Sasa endelea. Ilikuwa mwanzo miskini hakujui wewe, una chumvi una sukari, umekwenda kumjulisha mwenyewe. Sasa usimkataze tena. Muhimu kamera haifiki huko. Kuvaa kanzu za sunna. Tuko ukimkataza khalas, una haki, lakini ukimkubalia for once ni forever. Tumefahamu sana. Kwa hiyo mahari mwaweza kulipana nusu nusu, robo robo, sudusi sudusi, thumuni thumuni, mwaweza shilingi shilingi kila siku. Ukamwambia nitakuwekea kibenki kama kijana, haina neno. Tuko ehe, hapa nije. Mumekubaliana mahari, utamsomesha Qur'ani. Ni masala tu, hakuna mwanamke kutaka Qur'ani wala utaka mswafu. Sikie, yalikuwa huko zama za Mtume. Sasa mwanamke akwambia mimi nitaka unisomesha Qur'ani, akwambia mimi na hiyo mmesomeshwa kwetu. Lakini tujalie, ni mifano tupate kuizungumza. Mwanamke amekwambia mimi mahari yangu nitaka unisomeshe Qur'ani, muulize kiasi gani? Akwambia mswafu mzima, uhakikishe utamsomesha mswafu mzima. Sasa kumetokea talaka, bado wamefika juzu ya tatu. Juzu ya tatu talaka. Utamsomesha hiyo, utamsomesha kwenye pazia sasa. Pale alikuwa ukimsomesha pengine kitu mapajani, sasa utakumsomesha kwenye pazia. Yeye kitu pande huyo pande huyo. Tena usimrukie sasa, pale alikuwa akikosea, baby si hivyo. Sasa pia sasa hivyo umwambie sio kukosea. Wewe bwana usoma namna gani bwana? Taratibu. Au sio?
Pale kwa mapenzi yako akikosea, sio shada, usikaze. We bwana, kaza kaza hapa. Tumefahamu, lazima kwanza kubalianeni hiyo Qur'ani utakao kusomesha. Mimi nataka unisomeshe dini, ingawa hakuna mwanamke akwambia unioe mimi nitaka unisomeshe dini tu. Sikuwa ana shida ya dini. Mwanamke ana shida ya gari, na shida ya nyumba, hakuna mwenye shida ya dini. Dini una shida nayo wewe tu, kwa wewe pekee. Mwanamke umpate akwambia mimi mahari yangu nataka unifundishe dini, mwambie kwanza dini gani? Kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija, mambo yote ya dini. Kila siku basi wewe kazi yako wewe itakuwa kila siku kusomesha, usomesha kina nahau, kina balagha, kina mirathi. He, mwambie mwanamke, mimi nitakufundisha kuswali, ujue namna kuswali, ujue namna kuitahirisha, ujue namna kutawadha, basi. Mambo dini yote nitakwambia hili ni lafaa, hili halifai, sawa. Lakini nikufundishe dini kama nilivyosoma mimi miaka mingapi na hiyo mimi nimepoteza, basi itakuwa hakuna la kuzungumza lingine. Lakini ukikubali sharti imekulazimu. Haya, tukinena huku mahari lazima apewe mwanzo, huku itabidi mwanzo msomeshe dini kisha ndo ulale naye. Huku utalala naye na dini kidogodogo. Maanake mwambie kuna na dini katika kulala pia, ataka nikufundishe kuna sunna za kulala, au sio? Si kulala kuna sunna? Fundisha na sunna za kulala. Naam. Ewe yo.